Ukijiangalia kama wewe, usiwahi jaribu kucopy other people ati how you pray, how you express yourself to God. That's why sahi kuna controversy mingi sana ya should we, lazima tuamke 3 p.m. kupray as Christians, ama ni set alarm ya 12 p.m., then hiyo alarm ikilia hata unaigonga, hata unaendelea kulala. Kwa sababu ya nini? Hii kitu haiko ndani yako. Let me tell you, there's a scripture kwa Biblia inasemanga, kwa First Thessalonians 5:17 inasemanga, "Pray without ceasing." So tukasema watch hours za kupray, kuna hizo ma watch hours za 3 p.m., 3 a.m. asubuhi, 12 a.m., ya ni fiti, we continue to pray. But even though unakuwa na those watch hours, pray without ceasing. How will you fulfill pray without ceasing? Me, my walk with Christ, nimekam kuunderstand kitu moja. Nimekam kuunderstand my relationship with Jesus enyewe ni so personal. Design ya mpaka prayers ziko customized. There's a way mi huwaga na commune with God na si the way mse mwingine anaweza commune with God. So si upon mimi kujaribu kujifanya mtu mwingine. It is a personal relationship with Christ. Even your prayers zinafaa kukuwa customized. The grace ile umepatiwa na Christ haifanani na the grace mtu mwingine amepatiwa na Christ. Even the word itself, vile mi natoanisha word, maybe we huwezi toanisha hivyo word, na vile we unatoanisha word, siwezi toanisha word vile we unatoanisha hiyo word. In terms of prayer, wase uniuliza, ni poa kukuwa na these watch hours? Nasema yeah, ni poa kama uko na hiyo grace, yeah, we do it. Because mi nilijifind grace ile mi nakuaga nayo na mali area yangu inashikiaga sana na communion with God, yani hiyo kuongea na God, ni nikitembea first of all. Mimi nikitoka hapa saa nianze kutembea tu huku mtaani, maybe ni walk tu, then constant, yani prayer inaanzaga direct, yani kutembea inakuaga area kwangu, muweza kuongea na God nikiwalk, yani tu hiyo nikistep tu hivi, area inaanzaga kushika tu direct kwa heaven. God anaanza kunidownloadia sermons. Muwezaga kupray nikiwalk. Naitaga prayer walk. Mi naendaga asubuhi na maybe usiku majioni. Napiga raundi mtaani, then naanza communion with God. Na nimefanya hii for the 15 years nimekuwa na Christ sahi. So niliweza kucome to terms that mi ni huyo msee, like hii kitu ni customized hiyo design. Another area mi huwaga inashika ni nikiingia bed. The time naingia hapa kwa bed kudoze, yani unapata before ni doze, kwanza kuna hiyo area inaanza kushika ya mbinguni. Sasa naanza kumeditate, tunaanza kubonga na God. Na ma revelations mingi sana mi hupatia hata kwa bed. Unaona? So hiyo ni area ingine. That's why nakuambia, as a born again Christian, your personal relationship with Christ iko customized. Ni wewe uelewe maumbile yako ni tofauti na wase wengine. Unaelewa? Now, ingine mi huwaga inashika ni nikiwa kwa bafu. The time tu unakuwa clean tu hivi, kuna vile tu hizo ma area zinaanzaga kuingia, ma airwaves za mbinguni. So nishaanza kuidentify these places long time ago. So nikitaka kumeditate, nikitaka kupray, most of the time utapata tu nimetoka nje, nimeenda peke yangu tu, ndaanza kumeditate. Another thing nilipata mimi nawezaga kuongea na God kwa urahisi ni nikienda place hakuna wasee, place hakuna kelele, kama kwa jangwa hivi, place hakuna wasee, kumenyamaza tu. The time tu naenda hiyo place hivi, area inashikaga automatic, naanza kupray kwa God. Unaona, naanza kupata hizo ma revelation, naanza kupray, naanza kuambia God stuff. Unapata sasa vile tu na meditate, the more sasa naanza kuongea. Unaona? So it is upon you. If we umejifind grace yako ni ya watch hours, kuamka 3 p.m., kuamka 3 a.m., kupray 6 a.m., well and good. Do as such. That is your personal relationship with Christ. Iko customized hivyo. You continue. Now, what is praying without ceasing? Praying without ceasing ni kupray continuously. But how can we pray continuously? Na tuna need kwenda mboka asubuhi. Tuna need kudo this and this and this and this. What God alikuwa na mean kwa pray without ceasing, that link yako na God ya kucommunicate, do not cut it off. Do not cut it off. Hata ukiwa job, yeah? Ukiwa kazi peke yake, that constant communication with God Let it be back. Kwa sababu gani? Kwa sababu with that communication you will not sin. Na wasee wengi mi huwashindaga nikiwashow na test yourself. The time ushai pray, ushaikuwa kwa communion na God, una feel manze nimepray. Ukigo out of that place ni ngumu sana we kusin. Very hard, huwezi sin, ni ngumu sana. Hata msee akienda kukutukana, like uko na ile patience yani ya kukosa hata kumrudishia. Uko na hiyo uzuri tu ndani yako. This is what is called praying by ceasing. Yani the constant communication with the Spirit of God. Every other time ukiwa any other place. Now what I do me personally, ukiniuliza, ndio nikuwe kwa hiyo mood. The time maybe nimeamka ngware, nimeenda ka walk kangu kasafi, nimepata hiyo communication na God. Hata nikirudi kwa keja kurefresh ama kukunywa chai ama kupatana na wasee kwa ma meeting fulani fulani, bado nakuwaga na ile constant communication. Tunabonga na wewe ndio, lakini bado kuna area inashika kutoka mbinguni. This is praying without ceasing. Na sisemi saa zingine huwa sianguki. Mi huanguka most of the time. Napata hata sijaenda hiyo morning walk ama hiyo evening walk. But mi hutry sana kuenda. But saa zingine napata the body is weak. Si feel like hata kuenda hiyo prayer. Na sijui aje. Unaona? Najipata hata nimepiga wiki moja sijaenda prayer. But the time pia nitaamshia kichwa hivi, nitarudi kwa prayer. So it is not about kukua hapo kila day, ni about every other day kuamka tena, kugo a step further. Unaelewa? So kama we uli lose prayer life yako, it is time to go back. You can always go back. Na mimi personally, hiyo ndio kitu imeniweka hapa mpaka leo hii. Kuamka daily. Nikianguka naamka tena, naamka. That resilience kwa hii journey, hiyo ndio inatumaga msee a stand over time.